Furaha kubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio jambo dogo. Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa nzuri, fainali ilikuwa nzuri. Nafikiri kila mtu amefurahia mechi ya leo. Umepigwa mpira mwingi sana, timu zote zimecheza kwa nidhamu ya juu na timu iliyocheza vizuri imeshinda. Penalty, tumefika kwenye penalty na I mean, we prepared our team. Sio leo tu. Shikalo ameonyesha uwezo wa kusave penalty kuanzia nusu finali, sio kitu rahisi. Nashukuru Mungu. Tumekuwa tukijenga timu yetu kama mnavyoona katika kila hatua. Tulianza na msimu huu, tumeleta wachezaji wazuri, lakini bado kuendelea kuijenga timu sio kitu kidogo. Leo unaweza kuona tumekosa wachezaji kadhaa ambao ni national team players na bado timu inaweza kucheza vizuri na compete kwa ajili ya ubingwa. Sisi kwetu ni faraja kubwa na tutaendelea kuijenga timu yetu. Naamini safari hii sio ndogo wala sio fupi, lakini kitu kikubwa ambacho always nimekuwa nikisema, wakati tunaendelea kuijenga timu na timu inafanya vizuri, sio jambo dogo kabisa. Kiukweli usajili wetu sisi haukuwa usajili ambao tunafanya kwa sababu tunataka kuwaridhisha watu. Ulikuwa unafanywa kwa misingi sahihi kabisa ya kujenga timu. Utaangalia maeneo ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa mfano nikupa mfano tu upande wa goalkeeping. Tuliona kabisa magolikipa wetu wote ni wazuri, lakini labda walikuwa na shida ya technicalities. Tumemleta mwalimu kutoka Burundi, Vladimir, top goalkeeping coach. Unaweza kuona improvement ya goalkeeper namba 1 na goalkeeper namba 2. Lakini pia maeneo mengine, Kibwana Shomari was outstanding leo. Unaweza kuona wachezaji wote ambao tumewasajili, Zawadi Mauya, Saido, unaweza kuona the final penalty ambayo ina pressure na watu bado wanaendelea kupiga penalty ambayo inaleta ubingwa. Kwa hivyo katika hali ya kawaida tumekuwa tukijenga timu katika mazingira ambayo ni sahihi zaidi na bado tutaendelea kuijenga. Kwa kweli ni ubingwa wa Mapinduzi ya Zanzibar, tunaodedicate kwa Wazanzibari wote ambao wamekuja kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi, na inshallah tunarudi Dar es Salaam, tunaendelea tena kuendelea kuijenga timu yetu kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania.
Kama Diki alikuwa amekaa pale jukwani anaona inawezekana mimi usajili wangu umemwagia mafuta katika wale wanaume wawili, kwa sababu Makapu na Shaibu jana walicheza vizuri sana jinsi walivyodili na Kagere. Baadaye akaja Mugalu na hata yule bwana mdogo Kibwana jinsi alivyodili na nani na Sheva. Unaweza ukasema Sheva sio top scorer wa mashindano, kiukweli alimficha kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani game timu zote mbili kwa zihitaji. Usema over 90 minutes, yes, Yanga wali deserve kwa sababu jana niliona ubishani mmoja nyumbani pale. Kwa mtu alikuwa anasema shot on target maana yake umedominate match. Shot on target maana yake ulikuwa karibu kufunga goli kuliko mpinzani wako.
Yeah.
Sio maana yake ulitawala mchezo. Unajua unaweza ukautawala mchezo na hujapiga shot on target, lakini unaweza usiutawale mchezo na ukawa shot on target kama Diego Simeone, unakaa nyuma, unapaki basi counter attack on target. Baadaye unakaa nyuma tena counter attack on target. Counter attack maana yake ulikuwa karibu kufunga goli. Simba na Yanga jana kuna vipindi walikuwa wanagawana.
Yeah.
Dakika 15 20, 15 20 wanagawana gawana.
Musa, katika eneo hilo hilo la shot on target, Simba jana wakulenga lango kabisa la Yanga na tulishuhudia Meddie Kagere akianza, lakini baadaye pia alijiunga na Mugalu, ambacho kimekuwa pengine ni kilio cha wanasimba wengi kutaka kuona washambuliaji wawili, lakini hilo pia likashindikana.
Naam. Oh, yeah.
Tatizo liko wapi hasa? Link up kati yao pamoja na eneo la kiungo, ama shida ilikuwa nini hasa kwa Simba?
Ya, shida kubwa ilikuwa jana Simba walikuwa wanashindwa kutengeneza nafasi zile ambazo tumezizoea. Mfano mtu kama Chama amebaki kwamba ni muhimili katika namna ya kutengeneza ubunifu katika pasi zile za usaidizi wa upatikanaji wa magoli, lakini mipira mingi ambayo tulikuwa tunaiona ikienda katika eneo la kushambulia la Simba ilikuwa ni mingi, ni mirefu sana, na matokeo yake tukashuhudia Abdallah Shaibu pamoja na Saidi Juma Makapu wakiwa wanapambana na washambuliaji wa Simba, na ndio maana hii ikawa ni tofauti kubwa sana. Lakini pia jana kidogo Simba walikosa utulivu ule ambao sisi tumeuzoea kwa timu ambayo inakwenda mbele kwa kushambulia katika hali ya majivuno kama Simba ile ambayo akiwepo Chama, akiwepo Miquissone. Nafikiri pia kuna muda kama nilikuwa nafikiria uwanja wa nyasi bandia kama vile mpira ulikuwa unakwenda kwa haraka zaidi na matokeo yake ikawa ni shida, na hii ndio changamoto kubwa, na ndio maana hata mfano mchezaji kama Miraji jana hakuwa na space kubwa sana kutokana na aina ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwa upande wa Yanga walikuwa wanamkaba, ingawa tukaona Tuisila Kisinda licha ya uwanja kuwa ni tofauti na uwanja wa Taifa, lakini bado yeye alijaribu kupata mikimbio ambayo Miraji alikuwa amezoea kuipata.
Yeah, true.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwalimu Cedric Kaze amekifanya ndani ya kikosi cha Yanga ni kuleta nidhamu ya uchezaji, na hii ndio tofauti kubwa ambayo Inapatikana kwa Yanga hii ambayo naiona chini ya mkufunzi Mwalimu Cedric Kaze.
Na ni taji lake la kwanza sasa, na bila shaka la kwenda kabatini, eh?
Ya, ni
Yeah, kwa Cedric Kaze akiwa na Yanga.
taji la kwanza, lakini pia hata kwa Yanga baada ya muda mrefu amekuja kupata taji la kwanza. Hiki ni kitu ambacho hata wawekezaji wa Yanga GSM nafikiri walikuwa wanahitaji kuona pamoja na uongozi wa Yanga angalau kupata test ya ushindi, kwa sababu Yanga imekaa muda mrefu bila taji lolote, na ndio maana mara baada ya filimbi ya mwisho tunaweza tukaona kwamba viongozi wa Yanga, wachezaji walifurahi kupitiliza, kwa sababu walikuwa wanatamani kupata njia kama hii ya kutesti taji katika michuano ya soka nchini Tanzania.
Job, ni mechi ambayo imemalizika bila kupatikana goli lolote. Ni ngumu saa nyingine wakati mwingine kusema kuna eneo fulani lilikuwa busy sana. Pengine kwa mtazamo wako, nadhani kuna eneo lilikuwa na kazi kubwa kwelikweli zaidi ya mengine. Ni ngumu.
Ngumu kusema eneo gani lilikuwa liko bize. Mipira mingi katikati sometimes ilikuwa inavuka tu, mpira ulikuwa ni mgumu sana kama anavyozungumza Ambangile, huwezi kuelezea kimbinu kwamba ilikuwaje, lakini ilikuwa na ile mentality ya kila timu ilikuwa haitaki kupoteza mchezo. Of course Simba haikuwa kwenye staili yake ya uchezaji, aliingia kwenye aina ya uchezaji ambayo Yanga alitaka mpira uchezwe, na ilikuwa imewarahisishia sana kazi Ninja pamoja na Makapu. Lakini miongoni mwa watu waliofanya mchezo kaenda kuisha bila bila, I think Onyango ni namba 1. Kuna block kama mbili last kabisa ambazo kama amezifanya yeye, ni contact ambayo striker ameshafanya na pengine tunaona kabisa inaweza ni golini, lakini kwa tackling zake kama mara mbili kafanya, na nadhani zile zimezuia kabisa na kufanya mchezo kuisha 1-0. Na ile save ya Beno Kakolanya dhidi ya Sapong kipindi cha kwanza, zile ndo moments ambazo nasema zilikuwa zinaweza kudecide game, lakini mbali na hapo game ilikuwa iko very very tight. Aina ya mchezo ambao Simba walicheza iliwapa ugumu Kagere pamoja na Mugalu alikuja kuingia, lakini iliwapa nafuu Ninja pamoja na mwenzake Makapu ambao mara nyingi hawapendi sana kucheza karibu na golikipa wao kwa sababu uhakika wa kuwa na mpira mguuni sio mzuri, na ndio maana unaona tackling nyingi za Abdalla Shaibu kazifanyia juu kabisa, anaenda na Kagere juu na anafanya. Only clear chance ambayo alikuwa ameipata Simba ni kile kichwa cha Mugalu ambayo alikuwa ni free header kabisa. Ile ndo nafasi pekee ambayo Simba alikuwa amepata, na nadhani Mugalu angetulia kidogo alikuwa na bari ile chance, kwa sababu kuna mwana hata Shikalo mwenyewe alikuwa bado hajajiandaa chochote na alikuwa ameruka free header Mugalu. Kwa hiyo game ilikuwa iko very tight na confidence nadhani kwa Yanga itakuwa inazidi kuingia. Nilikuwa nazungumza jana kwamba kama Simba walikuwa bado hawaamini kama Yanga yuko kwenye ushindani, nadhani kicha jana kimewa remind tena. Unajua kuna ile mentality kwa Simba kwamba inawezekana Yanga anaongoza ligi kwa bahati mbaya, lakini kaenda unbeaten sio kwa bahati mbaya. Ana timu ambayo mentality yake iko sawa kwa sasa hivi. Inawezekana sio na timu bora kama aliyokuwa nayo Simba, lakini mentality ya ushindani ya Yanga sasa hivi iko sawa kuliko ya Simba. Na hiki kilichoenda kutokea jana Mapinduzi, it's just a reminder, Simba anatakiwa wajue kama sasa hivi Yanga wako kweli kiushindani. Na unaona kabisa hata baada ya game jana kumalizika, wachezaji wa Yanga wanakuambia tunasubiri daa. Yaani ni kama vile tayari wanaona kwamba msimu huu tunapaswa kuchukua kikombe.
Msimu huu wanapaswa kuchukua kikombe, na kama sio kikombe basi mataji.
Yeah.
Pintech ni wauzaji na la Mapinduzi 2021. Maoni yako tutayapokea baadaye baadaye hivi, nitaruhusu line zetu za simu tupigie hapa. Namba ni 0743889000 na 0764889000, lakini pia